Lava Lava mpaka sasa mbioni kuondoka katika lebo kubwa hapa nchini Tanzania inayofahamika kama WCB Wasafi Classic Baby. Hiyo ndo lebo ambayo kwa sasa hivi inaongoza hapa Tanzania. Ni lebo ambayo inajisimamia vizuri na wasanii wake, kila anayesajiliwa ama anayeingia katika lebo hiyo anakuwa ni mtu mkubwa, yani mafanikio yanaonekana wazi wazi. Sasa msanii Lava Lava yeye tayari sasa hivi anajichanga kwa ajili tu ya kuilipa lebo hiyo ili aondoke katika lebo ya Wasafi Classic Baby. Hizo ni za ndani sana, ni za chini chini mno, ambapo unaona kabisa kwamba Lava Lava anapokuwa na mipango ya kuachia nyimbo inazuiliwa, lakini ZUCHU pamoja na Mbosso wanapewa kipaumbele kikubwa zaidi kwa kuachia kazi mara kwa mara, na hata wanapokuwa wanaachia kazi basi kazi zao zinakuwa zinapata support kubwa kwa kupushiwa sana. Sasa Lava Lava yeye analalamika kuhusiana na kazi zake kuwa hazitoki kwa wakati pale WCB, lakini kwamba hazina vigezo ambavyo vinastahili kutoka kwa wakati huo. Ukiangalia kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi ana takriban miezi mitatu hajaposti chochote, kitu ambacho kwa wasanii wa lebo ya WCB na lebo kubwa kama hiyo sio utaratibu wao ama sio kanuni yao kutokuposti ndani ya miezi mingi kama hiyo. Sasa msanii Lava Lava yeye amekuwa ni msanii ambaye mpaka sasa ana miezi mitatu hajaposti vitu vyovyote vile kuhusiana na muziki wake. Sasa wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili swala? Lava Lava unahisi anastahili kuendelea kukaa WCB ama anatakiwa kutoka ili aendelee na harakati zake kama alivyofanya Rich Mavoko, Harmonize, Konde Boy, alivyofanya Chui Rayvanny, na yeye atoke pale ama ni vipi? Kwa sababu hata dalili zilizokuwa kwa wengine, yani nikizungumzia Harmonize na Rich Mavoko, dalili zilikuwa ni hizi hizi za kutokutoa kazi kwa wakati mpaka kupelekea wao kuondoka katika lebo hiyo. Drop comment kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea kupitia hii channel yetu ya Emp Digital.